Oi. Kanite Jerry le Patron, mtu wa kuchinja chinja nache kihangaika. Leo kwenye nyumba niko na mgeni mheshimiwa nani? Annick Corazon.
Yoyo ni Annick hapa hivi mwenyewe, nimekuja ndani ya pango la Sanaa Sector.
Inakuwaje?
Yo. Poa sana.
Na kwa nini jina za Kispanish hivi? Corazon pale, Annick, inakuwaje basi?
Oh, jina Annick ni yangu, imetoka kwa Ann juu napenda jina yangu sana, inamaanisha Mother Mary. Corazon ni ya Kispanish, inaitwa heart, so in full inaitwa Mother Mary's Heart, na naipenda.
Yeah. Ndio hiyo. Noma sana. Nakuja kutokea Zaidi Kim anaweka show na G Nice anaweka show.
Yeah.
Lakini wanatumia building moja, ila lango tu ndio tofauti.
Yeah.
Utaenda show ya nani?
Ndenda ya G Nice kwa sababu huyo tumetoka mbali, hata tumeenda duka pamoja, tunaenda tunarudi, ya ni mse tumezoeana sana, so siwezi kosa kumsupport na tumetoka mbali.
Unamaanishaje hapo kwenda duka pamoja?
As in tumeishi hata ploti moja, tunachota maji mfereji moja, so yeah.
Kwa hivyo utaenda show ya G Nice.
G Nice.
Zaidi Kim atulie tu yani.
Atulie juu nimemjua through G Nice. Yeah.
Huwa unasikiliza Bongo Flava? Nipatie wasanii wawili wa Bongo Flava ambao unawakubali.
Wa kwanza Madini Classic na huyo wa pili nitaweka nani? Ah, huyo simkumbuki.
Una watch telenovelas?
Hapana.
Soap operas?
Hapana, si sana.
DJ Afro?
Hapana.
Wewe ni mfano movie gani yani?
Mimi action movie drama. Yeah.
Ni tabia gani best yako ikuja kwako huwezi penda kuona akizifanya?
Tabia. Mi uongo sipendi. Juu atasema sasa hivi arudia sahau hiyo uongo yenye amesema nipatie tena ingine.
Ni onyo gani mama yako ashaye kupatia kufikia leo hujai kuisahau?
Ilitokea juzi nikapigiwa simu nitakuwa Vixen kwa wimbo fulani ya rafiki yangu sana. Kurudi nikasikia simu ati hapana Ann, sijui watu wamekataa kuweka kwa hiyo video juu ya mambo fulani. Wanasema wananijua na hawanijui vizuri, na hata nashindwa walinijulia wapi. So mama alisikia na nilikuwa nimejipanga hiyo wiki mzima naenda shoot Saturday, mpaka wakabidi wamepostpone ikakuwa leo Sunday. Na mama kufurahia, so aliniambia nikate story kabisa nisi.
Unamaanisha director?
Hey, I had.
Director yupi unaweza mtaja hapo?
Siwezi msema jina lakini I hope unajijua.
Asungemtaja tu hata sisi tumjue yani.
Simtaji jina, sitaki kumwanika, but the person unajijua. But ujue ukufanya kitu mzuri. I hope hiyo mistake haitarudia tena. Yeah.
Na nimekuona sana mara mingi ukifanya kazi na Sir Martin, director wa video.
Martin. Hatujafanya kazi.
Huenda ni Matoma ni nani?
Sir Martin simjui vizuri mimi kwanza, simjui. Nilimwona mara moja kwa wimbo ya Kaleson akishoot video. Yeah, hapo. Na tangu hapo tujaipatana tena, so simjui vizuri.
Kuna msanii amejitolea kwa sababu ya kuwa fan wake sana.
Yeah.
Anajitolea na kupatia shilingi milioni 20 na anakupatia nyumba yenye kugharimu milioni 150. Wewe kazi yako ni uchague moja, huwezi toka na zote. Utatoka na fedha au nyumba.
Oh, hapo tutachukua fedha juu tutaweza jenga nyumba, nibaki ingine.
Okay. Sunday man una Gifted Menses wanaleta posa kwenyu, unataka kuoa. Utakubali posa ya nani?
Hapo siwezi sema vizuri.
Taja tu moja.
Na hapo siwezi sema, but Gifted ni msanii namjua, but si ati naweza mchagua. Hapana, siwezi kubali.
Medulla oblongata inapatikana nchi gani?
Hiyo sijui, hiyo ni yako, wewe ndo unajua.
Ni mwanaume aina gani mwenye hata akiwa na hela kiasi gani akuje kutongoza huwezi kumkubalia?
Mlevi, muongo, anapenda wasichana, anapenda kwenda club.
Ala.
Yeah.
Ukisikia jina Pastor Ng'ang'a nini inakuja kwenye akili yako?
Na muongo. Muongo sana.
Nini kingine?
Aha. Nini ingine? Mi I think uongo tu ndo ninajua anakuanga nayo. Nilisikia juzi akisema apatiwe na government ruhusa aponye watu wenye wako na corona. So you never know. Maybe anaweza ponya in quotes. Anaweza, sijui.
Ajaribu na mmoja.
Bendera ya Uganda ina rangi ngapi?
Tatu.
Hivi basi unaona wasanii wa Nakuru ama wasanii wote wa Kenya ni hao wa support media ama ni media wa support?
Ni hao hawasapotiani. Yeah.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe juu unafaa usupport mse mwingine ndo hata wewe ukifanya yako hata sikia uchungu kukusupport. Kama Shaduf tumweke pamoja na Kaleson. Unajua hawawezi weka event the same day then waeke poster waseme ati event ni hiyo siku, na wanajua mostly watu watajigawanisha. So unajua huyu anafaa aseme maybe nikiweka hii Sunday, huyo mwingine aweke hiyo ingine. But wanashare mafans.
Utapata wanashare mafans wote.
So kama mimi bedhi hapo niko na challenge juu tuko na Shaduf na tuko na Kaleson. Sasa Kaleson anani expect nikuwe kwa hiyo event yake na the same nani Shaduf bado anataka.
Uko kwa event yake.
Sasa unaona hapo hivyo kutakuwa na competition yenye si poa. So wanafaa wanasikizana, wanasapotiana wenyewe, then ndo wanaachilia.
Kwa hivyo na media iko sawa, ina support wasanii.
Media iko sawa, kina Koyo, kina Sanaa Sector, big up.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Jambo la mwisho pale kwenye kamera lile kule ndani pale. Naweza kuambia wasanii wa Nakuru.
Aha. Mimi ningependa kuwaambia mpendane, msaidiane kwa hizi kila event yenye inatokea, ndio kila kitu ikuwe tu sawa. Mpendane, msichukiane. Yeah.